Ni operesheni maalum ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wa Mrema, kata ya Kiloleni, manispaa ya Tabora, ya kumsaka kijana mmoja ambaye bado jina lake halijafahamika anayedaiwa kuiba pikipiki, ambapo tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo. Ikumbuke kwamba usiku huo huo wa kuamkia leo kijana mwingine ambaye inadaiwa anahusika na wizi huo ameuawa na wananchi wenye hasira kali, na hapa mashuhuda wa tukio hili wanaelezea.
Kilichotokea kwanza, kuna msiba na msiba chanzo chake kimetokea kwamba huyo aliyefariki kwamba alimkamata bodaboda. Baada ya kumkamata bodaboda, wakamfunga kamba, wakamjaza masponji mdomoni, wakamtupa mtaroni Malolo. Baada ya hapo, wananchi wakamuona, wakamuokota. Baada ya kumuokota, wakamfungua kamba. Kwa bahati mbaya walichukua pesa zake, na kwa bahati nzuri hawakuchukua simu. Ilibidi awapigie bodaboda wenzake ili wamsaidie, wampe msaada. Baada ya kuwapigia bodaboda wenzake wampe msaada, wakaja wakamsaidia. Baada ya kumsaidia, katika kufuatilia wakamkuta yule aliyekufa ambaye ni maiti leo ndio alikuwa mtuhumiwa ambaye alifanya tukio hilo la wizi wa bodaboda.
Kiukweli mimi nilikuwa nimeshalala, ila nilisikia kelele, ilibidi nitoke nisogee nijue kuna nini. Nilifika kwa kweli mimi nimefika nikakuta tukio limeshafanyika, wamempiga, wamevunja milango, wamempiga, amekaa chini pale. Kwa kweli nilichungulia tu, nilimwangalia mara moja, sikutamani tena kuendelea kumwangalia. Unaonekana wamevunja milango, wamemtoa, wamempiga mpaka kuwa katika hali hiyo kwa kupoteza. Leo asubuhi wananchi walisogea eneo la tukio kwa ajili ya taratibu za mazishi, lakini kabla ya taratibu za mazishi zinaendelea, ukatokea uvumi kuwa wale watu walikuwa wawili waliofanya ile tukio. Kwa hiyo ikasemekana kuna mwingine ameonekana katika eneo hili la mtaa, ulikuwa mtaa wa shule. Kwa hiyo bodaboda waliendelea kusogea kwa ajili ya kwenda kumuona yule mtu, lakini kila sehemu walipokuwa wakifika wanaambiwa katoka sasa hivi. Bahati nzuri au mbaya tuseme, wananchi walikuwa wanathibitisha alikuwepo hapa kweli, kama dakika 10 katoka, na maelezo yanasemekana ya tukio walikuwa wawili. Kwa hiyo ndio harakati zilikuwa zinaendelea hizi, tuseme purukushani mpaka saa hizi ambazo zilizokuwepo mpaka jeshi la polisi limefika kujaribu kutuliza hali, unaona kidogo inakaa sawa.
Asubuhi ya leo ndugu jamaa na marafiki walikusanyika nyumbani kwa marehemu kwa maandalizi ya mazishi, lakini ghafla taarifa zikavuja kwamba mshirika wake anayedaiwa kushiriki katika wizi huo, kijana anayetambulika kwa jina moja tu la Maganga, ameonekana mtaani. Taarifa hizo zilileta taharuki na kusababisha jeshi la polisi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa na wananchi kuanzisha msako wa nyumba kwa nyumba kumsaka kijana huyo, juhudi ambazo ziligonga mwamba na badala yake kwenye chumba cha marehemu Omari vilikutwa vitu mbalimbali vikiwemo kibao cha namba za usajili wa pikipiki, television, baiskeli, godoro na spika ndogo, kama anavyotanabaisha kaimu mtendaji wa mtaa wa Mrema Bwana Dionis Paul.
Katika msako uliokuwa ukiendelea, mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Maganga ambaye asemekana alikuwa akishirikiana na marehemu kwenye tukio lililojitokeza hakupatikana. Tulishirikiana na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya msako wa nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuweza kujua yawezekana chombo au pikipiki iliyoibiwa inaweza kupatikana, lakini jitihada zilifanyika, hatukuweza kuipata pikipiki. Lakini kamanda aliongozana na maskari. Baada ya muda aliamua kuchukua nafasi kumhoji mke wa marehemu kwamba tunahitaji kuingia katika chumba chake, na kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na kamanda na askari waliongozana waliingia chumbani kwa marehemu pamoja na mkewe na kubaini vitu ambavyo vimetiliwa mashaka kama vinavyoonekana hapo. Kuna baisikeli tatu aina ya sports, kuna TV mbili za nchi mbili za aina za nchi tofauti tofauti, kuna antena na kuna godoro pamoja na feni ambavyo vinatiliwa mashaka. Kwa hiyo ukaguzi bado unaendelea kuweza kubaini vitu ambavyo labda marehemu alikuwa akimiliki bila uhalali.
Kwa hiyo naendelea tu kutoa rai kwa wananchi wasipende kujichukulia sheria mkononi. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, wanatakiwa kutoa taarifa.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.